Wewe niamini mimi, unajua mimi kitu ninachozungumza na experience nacho, sio unanielewa?
Naam, naam.
Mimi nimefanya biashara hii takribani miaka 3 muda huu, na mimi mara nyingi huwaga nafanya na Wakinga biashara kwa sababu kule Iringa si ndio ipo.
Ah.
Mimi hadi Fred, umeona Fred mimi namuuzia miti.
Mm.
Ndio maana niliposema wewe, yani ulivyoniambia bwana miche ninayo, nikasema tumekula maisha.
Eh.
Tumekula maisha, na asikwambie mtu miche inavunwa vibaya mno.
Ah.
Wakinga, kuna watu wanaona Wakinga kama wachawi, ila uhalisia wa Wakinga sio wachawi, kwa sababu unamkuta mtu ana shamba lake la ekari 20.
Mm. Mm. Mm.
Eka 20 hizo amepanda miti, na miti unavuna mara tatu kama mua.
Miti. Ah?
Yani kuna miche hii ukivuna, kuna ile ya miezi mingapi ile inakuwa, si ndio inakuwa?
Mm. Eh.
Kipindi inakuwa ile siku na mingine itakuwa imepandwa.
Eh.
Sasa ukivuna hii ya kwanza, ile mingine inakuwa.
Eh. Eh.
Kipindi unakuja kuvuna hii ya pili, kuna ile mingine inafanyaje? Inakomaa.
Inakuwa.
Kipindi inakomaa unakuja kuvuna ile, unapanda mingine. Kila baada ya miezi 6 unapiga hela. Kila baada ya miezi 6 unapiga hela.
Ah, yeah. Hela nyingi.
Mimi ndo maana shughuli zote nimeachana nazo, zote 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 mimi nimeachana nazo.
Ah.
Mimi shughuli ninayotaka mimi ni miti, na ndo maana mimi unajua nimekaa hapa nikawa nakusikia bwana, mimi na miti na miti na miti na miti, nikasema twende twende.
Mm.
Na ukweli kabisa nakwambia mimi hapa sijawahi kuwa namba mbamba.
Naam. Mm. Basi mimi yani kama una biashara hiyo ni biashara moja kubwa vibaya mno.
Wewe una miche mingapi? Wewe una miche mingapi?
Mimi miche nilokupo nayo sio chini kama ya 30 hivi.
Miche 30.
Kama 30, 35.
Miche 35. Sio mbaya. Maana kuna mtu alikuwa ananiambia anataka 60.
60.
Yule alikuwa anataka 60. Yaani wewe hapo hatuwezi tukapambana tukapata mingine.
Ah, sasa hapa mengine hebu subiri niwasiliane na nani ujue? Niwasiliane na Malcolm. Maana Malcolm naye miche anayo yule. Tena yani ni mingi sana. Tena hata 60 inaweza kaa imepita, ila kwa kuwa imeanza kuja bahati kwangu, miacha nikupasie hii 35, afu mengine mimi nitaongea naye. Wewe mwenyewe utaongea naye.
Da, basi wangu wewe utakuwa jambo jema. Wewe cha kufanya tufanye hivi.
Mm.
Wewe ukiwa una watu mfano kama wewe Malcolm, si unamjua wewe, mimi nitanunua kwako.
Mm. Mm.
Wewe ndio utaenda kuongea na Malcolm. Yaani mimi sitaki nikuingilie wewe kwa sababu sitaki kutengeneza tamaa.
Ah.
Sio unanielewa?
Kabisa.
Wewe si ndio biashara ya kwako.
Yeah. Mm.
Basi mimi nitadili na wewe, wewe utadili na watu wengine. Cha msingi sasa wewe tafuta soko lako, nikimaanisha wewe unatafuta watu wako, mnakaa mnafanya mambo yenu, alafu tunalizu oya biashara ya miti na hela.
Mm. Ah, nimeisikia hapa.
Biashara ya miti na hela.
Kwa na mimi sasa nikisema nipate hata sehemu yangu hata eka 4 5 hivi na mimi nifanye nipate hela kama wewe brother, si fresh?
Unapata, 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 hela zipo, hela zipo, hela zipo. Yaani cha msingi ni wewe kuwa nani, kuandaa shamba.
Mm.
Unaandaa shamba, unapanda miche yako. Na hakikisha nini unapanda tofauti.
Mm.
Ukipanda miezi 6 ya mwanzo, sio unanielewa?
Mm. Mm.
Katika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, unaenda unapanda mbegu nyingine.
Mm.
Sio unanielewa? Unapanda miche mingine.
Mm.
Ili mradi mwezi wa 6 ukija kuchukua kuvuna hii mikubwa, ile midogo inakuwa tayari ishafanyaje? Ishachipukia.
Ishasimama.
Unaiacha miezi 6, ukija kuchukua tena ule mwezi wa 5 wake unakuja unapanda mingine. Ndio tunavyofanya hivyo.
Ah.
Bwana, miti na
Na kwenye kupanda wanapanda kwa mstari au wanapanda tu?
hiyo kupanda imekuwa mboga mboga sasa. Matembele ndio unapanda tu au mchicha unapanda tu, lakini ile lazima unafuata mstari na follow up yake hivi.
Mstari.
Ehe, ta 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 ina hatua.
Mm.
Labda unaacha hatua mbili, unaweka hatua mbili, na ndio maana ukifika sehemu ambayo wamepanda miti unaona jinsi inavyoachiana. Achia kwa sababu inahitaji nafasi.
Ah, inakuwa nafasi kwa ajili ya mizizi. Basi sasa umeona hii? Hii mimi bwana, hii mimi nimepanda vululu vululu tu. Wala sikupata division yoyote, sikupata mstari wote. Ndio maana hata huu umeota hapa, huu umeota pale, ule nimeotesha kule, mengine nani kule. Yaani ipo mingi ambayo wewe sasa utakaye kuja kuchukua. Nadhani wewe unaenda kupanda kwa mstari. Sasa kama unapanda kwa mstari itakuwa ai bwana, hii nimepanda vibaya vibaya, haki ya Mungu.
We.
Ndio hii chani hizi, chani zote hizi unazoziona hizi zote chani mpaka kule, njoo njoo njoo. Umeona kule kuna machani kule makubwa makubwa, umeona kule? Yaani ukisema unatoa haya unaenda kuyaweka kwa mstari ambao umesema wewe. Ah bro, unapiga hela.
Oa. Oa wewe kaka.
Yaani kumbe miti ndio unapiga hela.
Oa. Wewe jamaa. Wewe miche ulikuwa unazungumza miche gani? Uliposema nina miche na miche.
Ujue miche iliyokuwepo ndio hii. Ambayo miche hii Nadhani mpaka kule tunaweza tukapata 35. Umeona ule mwembamba ule? Usione vile. Ule nao unahesabika ujue. Sasa kwa miche ambayo nataka wewe, na pale Malcolm kule kwake ndo ana bonge la eneo. Yaani imeota tu, imeota tu, imeota. Hii hapa. Umeona ile walioandika tatu, hii nimeandika mbili.
Poa. Mimi nimetoka mbali kiuhalisia. Mimi nimetoka Mbezi kwa Msuguri.
Nitakupunguzia bei.
Mimi nimetoka Mbezi kwa Msuguri. Na mimi mpaka natoka huko nimewasiliana na watu kwamba mzigo nimeupata. Si unanielewa? Wewe kitu kama hujui uliza, kitu kama hujaelewa omba mtu akuelekeze vizuri. Hapa kuna miche mwanangu, wakati miti ya mikoroshi rafiki yangu, miche ni ule mti mdogo ambao unaweza kuupanda wewe. Sasa mimi nachukua unaenda kuupandia wapi?
Ah, kumbe miche unakuwa.
Yaani mimi kuchukua naenda kuupandia wapi?
Sasa kama miche inakuwa mdogo, ndio maana nimekwambia hivi. Umeona ule mwembamba, usiudharau ule mwembamba ule. Kwa sababu kama ulivyosema umekuwa mdogo, na maana bado hauja.